Simba jana wamemiliki mchezo kwa asilimia kubwa sana. Watu wengi wanatamani kujua shida ilikuwa wapi kwenye kikosi cha Yanga, kwa sababu ukiona mwenzako anamiliki sana ujue labda kuna sehemu kumetoboka. Na Simba hawa hawa kuna namna ambavyo pia kuna goli walinyimwa, lakini tuangalie katika upande mzima wa dominance katika mchezo ambao Simba jana wametoa sare 0-0 na Young Africans.
No.
Yeah, kama nilivyozungumza before kwamba to me Simba ilistahili kuondoka na alama zote tatu kwa sababu walicheza vizuri, walidominate game, walicreate nafasi na walikuwa na discipline sana wakipoteza mpira. Much respect kwa Beka, kocha wa Simba. Alifanya homework yake vizuri, akajua ubora wa Yanga uko wapi na akajua anakwenda kuwadhibiti vipi. Unajua, ukitazama dominance ya Yanga kwa miaka mitano minne iliyopita, Yanga ni timu ambayo inapenda kucheza katikati ya kiwanja. Mara nyingi sana huwa wanapenda kulioverload eneo la katikati, watakuwekea viungo wa tatu, wa nne mpaka watano, ina depend na nini ambacho wanakihitaji. Ukitazama jana Yanga wameanza na tunasema wanne, wawili, watatu, mmoja. Of course Prince Dube alikuwa anatokea upande wa kushoto, Depo alikuwa anasimama center kama namba 9. Lakini ukitazama katikati ya kiwanja, mwalimu alihitaji kuwa na a diamond midfield. Kwa maana upande wa kulia Israel Mwenda, timu ikiwa inatoka nyuma kwenye phase ya kwanza, yeye ndo alikuwa anayachukua mapana ya kiwanja, kitu ambacho kinamfanya Maxi Mpia Nzengeli kuingia ndani zaidi kuungana na Mudathiri Yahya Abbas na kutengeneza idadi ya namba 10 wawili. Kisha nyuma yao kuna namba 6 wawili kwa maana ya Duke Oga Abuya na Mohamed Amini Damaro.
Damaro.
Yes. Kwa hiyo ukitazama midfield ya Yanga ilikuwa na watu wanne, na hapa ndo Beka alicheza kwamba nahitaji kuwa overload Yanga katikati ya kiwanja, nahitaji kuwa na idadi kubwa sana ya wachezaji kuliko wao Yanga. Simba wakiwa wanatoka nyuma sasa, mwalimu alihitaji kuwa na idadi ya viungo watano mpaka sita. Picha linaanza, Kante jana anarejeshwa kwenye kikosi kwa sababu mwalimu alihitaji kuwa na balance ya kiulinzi kwa kuwa na namba 6 wawili.
Kwenye kikosi.
Tumeona kwa siku za hivi karibuni Kagoma ndo amekuwa anatumika zaidi kama single six, you see.
Yes.
Lakini jana mwalimu alijua Yanga wanacheza zaidi katikati ya kiwanja, wana viungo hatari ambao mara nyingi sana huwa wanatokea pembeni wanaingia ndani, so kutakuwa kuna hatari zaidi ya wao kuweza kuli-overload eneo la katikati. Kwa hiyo Kante akawa amerejea jana na Kagoma kwamba hapa na namba 6 wawili ambao kwanza wana protect back four yangu, na kama mafullback wote watapanda kwa maana Kibabage na Kapombe, bado Kante na Kagoma wanaweza kudrop kwenye haya maeneo ili kuweza kutengeneza cover. I think unaweza kuwa unaona Rich Kiza, na ndio kitu ambacho walikuwa wanakifanya.
Yeah.
Lakini zaidi mafullback wakiwa wako nyuma, mara nyingi sana hawa namba 6 wawili utawakuta nyuma ya mstari wa walinzi wanne. Kisha Chama tumemwona kwa siku za hivi karibuni amekuwa anatumika kama namba 10, lakini ambaye mara nyingi sana ana drop kuja kuprogress mpira upande wa kushoto.
Upande wa kushoto ule.
Lakini jana mwalimu aliamini kwamba niko na Kante na Kagoma. Kante ni mzuri sana akiwa na mali mguuni. Hawa viungo wawili wanaweza kuprogress vizuri mpira. Kwa hiyo sina haja ya Chama kukulimit, I mean kukutaka zaidi udrop, badala yake utakuwa zaidi kwenye zoni ya 14 kama namba 10. Na nadhani Chama tulimwona zaidi akiwa ana operate kwenye haya maeneo. Kisha nahitaji hawa mawinga wangu wawili kwa maana Libasse Gueye na Anicet Oura mara nyingi sana kuingia ndani zaidi kuweza kushambulia his half space. Then mbele kulikuwa kuna force number 9 ambaye naturally ni midfielder kwa maana Ino Loemba.
Ino Loemba.
Kwa Simba wakiwa na mpira kwenye phase ya pili ambayo ni progression kwenda kwenye creation, Ino Loemba naye ana drop. Kwa hiyo ukitazama ni nini ambacho kiwa kinatokea, Simba wana viungo watano mpaka sita katikati ya kiwanja dhidi ya Yanga ambao walikuwa na viungo wanne. Kwa tayari Simba wameli overload eneo la katikati. Yanga hawawezi kufanyaje? Kutembea. Lakini bado hawajaishia hapo. Simba wakipoteza mpira, nilipenda jinsi ambavyo walikuwa wana react kwamba tayari tumepoteza mali. Ni nini ambacho tunafanya sasa? Tuna defend vipi? Simba walikuwa wana defend zaidi kwenye 4-4-2. Utamuona Anicet Oura na Loemba ndo ambao wanakwenda kabisa moja kwa moja kuwa press masenta baki wawili wa Simba, kwamba I mean wa Yanga, kwamba Jobu kabla Mwamnyeto kuingia, si ndio?
Yeah. Yeah.
Na Baka hamtopata passing option yoyote kwenda kwa hawa namba 6 wawili, kwa maana ya Damaro na Duke Oga Abuya.
Duke Abuya.
Kwa hiyo tutawa pin back hawa ma center back wawili. Kisha ni nini ambacho kinatokea? Hawa tunasema mawinga wawili wanaingia ndani kidogo kuweka cover kwa hawa namba 6 wawili wa Yanga.
Mawinga wawili.
Kisha Kante na Kagoma wako kwa hawa viungo wawili. Kwa hiyo Yanga ni nini ambacho kinatokea? Hakuna mchezaji ambaye atakuwa free kureceive mali, kuturn na kusogeza mpira mbele. Baada yake tukawa tunaona anapoteza mipira. Dili dali, dili dali, dili dali. Simba wakiiba mpira wanakuwa direct, wanawasababishia matatizo makubwa sana. Kwa credit kubwa sana kwa Simba, kwa benchi la ufundi. Jana wamestudy vizuri game, kujua ubora wa Yanga uko wapi, kuwaletea shida katikati ya kiwanja kwa maana ya kuoverload eneo la katikati, lakini wakipoteza mpira jinsi gani ambavyo wanakwenda kukaba man to man na kuhakikisha kwamba Yanga wanafanya makosa makubwa sana. And then kilichobaki ilikuwa ni chance ambazo zilikuwa created.
Yeah.
Unaweza ukaona chance ya kwanza ilidondoka kwa Loemba, si ndio?
Yes, kipa akawa imara.
Ni yeye na golikipa. Weka mpira kambani, of course Djigui Diarra, one of the best kuwahi kutokea kwenye hii ligi, akafanya save. Kuna nafasi nyingine ilidondoka kwa Anicet Oura, Djigui Diarra kwa bahati nzuri alikwenda kuintercept, na ile clearance ambayo alifanya jana ni ile dhidi ya Anicet Oura, kwa sababu Anicet Oura ule mpira unadondoka anatia mpira kambani, akaenda kufanya save.
Ndio.
And then kuna nafasi nyingine ambayo imekuwa created, nadhani ilikuwa ni kona, ikaenda kugonga mwamba, alikuwa ni center back wa Simba Rushine De Reuck.
Yeah. Hussein.
Alikuwa ni Rushine De Reuck. Poor marking kwenye defense, mpira ukaenda kugonga mwamba. So lazima ukubali kwamba jana Simba ilikuwa ni timu bora kiwanjani, wamecreate kila kitu.
Naam.
Kwa upande wa Yanga nadhani
Sasa kwa upande wa Yanga atazungumza mchambuzi mwingine. Tunakwenda hivyo leo. Sawa sawa? Naam.
Okay, sawa sawa.
Naam.
Bana. Hansi, Simba mwingine Yanga.
Kabisa.
Okay, George Magunga.
Alafu baadaye tutakuja kuconclude kwa pamoja.
Zidumu fikra za mwenyekiti.
Zidumu fikra. George Magunga, Gonsalves ni kama kuna mahali ambapo Steve Barker alimzidi ujanja.
Naam.
Na hata Hansi alivyozungumza hapa, kuna baadhi ya sehemu, kuna baadhi ya nafasi ambazo Simba wangezitumia pengine mchezo wa jana ungemalizika mapema tu.
Yeah.
Ulivyoweka hiyo na kofia yako umekuwa kama DJ hivi.
Kamanda anamchagiza kidogo George Magunga hapa.
DJ Magunga
Tabasamu kidogo.
Ndugu yangu.
DJ Magunga tabasamu kidogo.
aka DJ Chaboli.
Sawa sawa, DJ Chaboli, riskiza kwako.
Yeah.
Naam.
Tujaribu kuangalia ni details gani za muhimu ambazo mwalimu Gonsalves hakuwa nazo kwenye mchezo wa jana mpaka ikawa vile dominance namna hii, lakini Simba wakionekana kuwa bora zaidi
Unajua changamoto kubwa ambayo Yanga walikuwa wanakutana nayo jana ni ubora wa Simba uwanjani. Na nafikiri ile game mpaka inaenda dakika 90, kocha Yanga ni kama alikosa majibu kabisa nini ambacho anatakiwa kufanya kwenye mchezo wa jana. Kwa sababu kile ambacho alikuwa anajaribu kufanya ni kama Simba alikuwa tayari wameshajiandaa.
Yeah.
Kiufupi ni kwamba tunaweza tukasema Simba walikuwa wanajua ni nini Yanga watafanya, lakini Yanga walikuwa hawajui ni nini Simba ambacho watakifanya.
Oh.
Kwa hiyo hapo ndo tunazungumzia match analysis, kufanya tathmini kabla ya mchezo, lakini pia uwezekano wa wachezaji ama uwezo wa wachezaji kukabiliana na mazingira kadri mchezo unavyozidi kwenda mbele ni kitu ambacho nafikiri Simba jana walifanikiwa zaidi. Jambo la kwanza, jana kwa msimu huu kwa mara ya kwanza nimeona mabeki wa Young Africans akikutana wakati mgumu.
Oh.
Na
kwenye ligi kuu au hadi kimataifa.
yeah, kwenye ligi wamekuwa wakikutana wakati mgumu sana.
Okay.
Kuanza na Ino Loemba kama namba 9 kivuli ni kitu ambacho kiliwavuruga sana Young Africans. Na Ansa alizungumzia namna ambavyo Simba walikuwa wana kipindi ambacho wanaanzisha mashambulizi yao, walikuwa wanaonekana wakiwa na wachezaji wengi sana kwenye eneo la kiungo. Kwa nini walikuwa na wachezaji wengi? Ni kwa sababu walikuwa wanataka kulichukua ile eneo, kwa sababu kwa asilimia kubwa linaamua vitu vingi kwenye mchezo. Kwa hiyo kipindi ambacho wanatoka kuanzia nyuma, Loemba kiasili ni kiungo mshambuliaji, kwa hawezi kukaa juu muda wote kama target man. Kwa alichokuwa anakifanya ni kushuka kwenye eneo la kiungo.
Yeah.
Tayari kuna yeye, Kratos, Kante pamoja na Kagoma, watu wanne. Lakini vile vile kumbuka Kapombe na Kibabage kuna muda walikuwa wanasogea juu. Wakisogea juu, Aniset pamoja na Libasa wanasogea kwenye zile nusu nafasi. Kwa tayari Simba wanakuwa na zaidi ya watu 6 kwenye eneo la kiungo dhidi ya watu wanne. Sasa kwa nini mabeki wa Yanga walikuwa wanakutana wakati mgumu? Watu ambao walitakiwa kuondoa ile faida ya idadi kwa Simba ni mabeki wakati wa Young Africans.
Yaani kitu ambacho kwa anashindwa kutambua kwamba Loemba akienda kwenye eneo la kiungo kati ya Baka na Jobu, nani anatakiwa kumfuata pale ndani na muda gani tunatakiwa kumfuata pale ndani. Kwa muda mwingi ni kama wakawa wanahofia kwamba tukienda ndani tayari pembezoni mwa uwanja Aniset na Libasi wapo kwenye one, yani vita ya mmoja kwa mmoja, na ukishatengeneza gap katikati ya mabeki wa kati tayari ni hatari kwa upande wao.
Yeah.
Lakini kitu kingine ambacho nilikiona, Yanga walikuwa wanapata wakati mgumu sana jana, kipindi ambacho kwa wanaanzisha wenyewe mpira kwenye eneo lao, ambacho kocha wa Simba alikihitaji ni kwamba simtumii Chama na Loemba kwa press wale ma center back ama kuwekea shinikizo mabeki wakati wa Yanga. Nitamtumia Libasse pamoja na Aniset. Ma wingers wale ndio watakuwa wanawekea nyie vivuli na kuwekea shinikizo. Lakini Chama na Loemba nyie mnatakiwa muweke vivuli katikati ya kiwanja, kwamba Yanga licha kwamba ameanza na viungo wengi, kwa sababu Dube kuna muda naye alikuwa anakuja ndani, Max anakuja ndani, amtaki kupita katikati ya kiwanja.
Yeah.
Ndio mna watu wengi, lakini njia katikati imefanyeje? Imefungwa. Na kama jana mlikuwa mnafuatilia vizuri mchezo, Diarra alikuwa analazimishwa zaidi kupiga mipira mirefu na akawa anaipiga kwa wale fullback wawili. Kwa nini? Kwa sababu Simba alikuwa ameweka mtego kwamba fullback wa Yanga watakuwa huru kwa sababu wingers wapo ndani wa Simba. Kwa hiyo kazi kubwa ilikuwa ni kwa Kibabage na Kapombe, kwamba wale wingers wakianza tuweka shinikizo, nyinyi mnatakiwa kusogea juu kwa kasi zaidi. Na mtego huo ulifanikiwa kwa sababu muda ambao Israel alikuwa na mpira, muda ambao Zimbwe alikuwa na mpira, walikuwa wanakosa majawabu ni wapi wanatakiwa kuupeleka ule mpira. Kwa hiyo kwenye hilo eneo pia walifanikiwa.
Ndio.
Lakini kitu cha msingi zaidi ambacho kiliwapa faida Simba jana ni uwezo wao wa kufanya maamuzi ya haraka baada ya mpira kupotea. Kwenye hilo eneo nafikiri Yanga walikuwa wamezidiwa sana. Yaani Simba mpira ulikuwa ukipotea, na ndio maana walikuwa karibu karibu zaidi. Kwamba mpira unapopotea tu wanatakiwa kufanya maamuzi ya haraka mno kuanza kuwekea pressure Yanga Africans. Na kwenye nyakati chache ambazo walikuwa wamezubaa Simba, ndio kuna hatari ambazo Yanga walizitengeneza, licha ya kwamba ni chache. Kuna ule mpira mrefu ulipigwa kwa Dube.
Yeah.
Yes.
Na ulikuwa unamuona Steve Barker kuna muda amesimama anafoka kweli kweli kwamba hataki ku switch off, yani hataki kusinzia hata kidogo. Na kitu kingine cha mwisho Kiza, ambacho Yanga walikuwa wanashindwa kufanikiwa na Simba walikuwa wanafanikiwa, Yanga walikuwa wanalazimisha game ya chaos, tupishane muda wote. Lakini Simba ni kama walikuwa wameudhibiti mchezo, alafu walikuwa wanabadilisha kasi wanapokuwa na mpira. Kwa nini wanabadilisha kasi wanapokuwa na mpira? Ili wamudu dakika zote 90 ndani ya mchezo. Mechi ikiwa ya kasi kwa dakika 90, kuna muda nishati za wachezaji unaweza kukuta wote wapo down. Na hiki ni kitu ambacho Simba kilikuwa kinawasumbua hata kwenye michezo iliyopita. Kwa ni kama wameishi kwenye udhaifu wao, kwamba inawezekana utimamu wa kimwili upo lakini sio katika kile kiwango ambacho tunakihitaji. Kwa tumudu hii game bila mpira, kasi iwe juu. Tukiwa na mpira kuna muda tutabadilisha kasi, kuna muda tutashambulia kwa haraka na kuna muda tutapooza mchezo. Kwa hiyo so far kitu ambacho Simba jana hawakitendea haki, na kabla hata mchezo wa jana niliandika, ni kwenye ile eneo la mwisho la umaliziaji. Utacheza vizuri, utafanya kila kitu, lakini lile eneo ndo muhimu, maboksi yote mawili, namna gani unazuia, namna gani unashambulia. Kwa hiyo kama unatumia zaidi nafasi, na hata mechi ya Dodoma Jiji kitu ambacho kiliwaangusha ni matumizi ya nafasi, kwa sababu yani performance nzuri huwa ina uhusiano mzuri na matokeo.
Basi, yeah.
Na hata mwalimu pia anaweza akafurahia kwamba tumecheza vizuri na tumepata matokeo. Yes, watu wataongea ile goli ambalo lilifungwa, lakini Simba alikuwa na nafasi ya kufanya zaidi ya kile hata ambacho walikifanya.
Zaidi ya pale. Na hapo ndipo ambapo tunamsifia pia Djigui Diarra, kwa sababu alizuia karibia asilimia kubwa, yani asilimia kubwa sana mabao ambayo pengine Simba alitakiwa kuyapata.
Yeah.
So mwisho wa siku inawezekana pia tukamsifia Djigui Diarra. Sasa Evans Evodius, tuangalie pia katika upande mwingine wa mchezo. Kuna baadhi ya wachezaji hapa wanazungumzwa, mtu kama Djigui Diarra, mtu kama Kibabage, Rushine De Reuck jana katika performance nzuri sana. Kwenye pande za pembeni kule kuna wachezaji wa Simba ambao wanafanya vizuri sana. Kwako yupi jana ambaye amekuimpress zaidi katika mchezo wa siku ya jana kama mchezaji?
Kama mchezaji Djigui Diarra. Yes, ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa wanafanya Djigui Diarra.
Umesema nani? Okay.
Kwa sababu tunazungumza sio kwenye mechi ya jana. Kuna mechi kadhaa za Young Africans, yeye ndo amekuwa ndo ana matokeo yao. Yaani watapata goli, lakini kuna mazingira unaona kabisa timu inaweza kuconcede kwa dakika yoyote kwa namna ambavyo timu imekuwa inacheza. Ukiangalia hata kwenye mashindano ya kimataifa kuna mechi nyingi sana ndio imekuwa roho yao. Mechi ya jana kuna baadhi ya makosa yalikuwa yanafanywa na eneo la ulinzi. Hapa tunajua ile tunasubiri ni nini goalkeeper atafanya. Amefanya save ambazo zimebakisha Yanga kwenye mchezo. Kwa hiyo kwangu mimi mchezaji wa kwanza ambaye ameniimpress kwenye mechi ya jana ni Djigui Diarra kwa performance aliyokuwa nayo. Mtu mwingine ambaye ameniimpress ni Kibabage. Unajua ni kwa sababu ya nature ya mpira wa nchi hii. Umetoka upande mmoja ambao uliutumikia huko upande wa pili, na Hauonyeshi ile hali ya kuhofia mchezo kwamba huu ni mchezo mkubwa, lakini ameperform kwenye hiyo level ambayo kila mtu amekuwa anaamini yes, amefanya kitu kizuri, namna ambavyo ametimiza majukumu yake. Richi, ukiangalia kwenye eneo ambalo alikuwa anacheza Israel, ulikuwa unategemea kuona cross nyingi sana kutoka kwa Israel, mabala mengi kutoka kwenye ule upande, kwa sababu ya hiyo pressure ya game huenda ikawa imemchukua, lakini amesimama imara, amefanya kazi yake vile inavyotakiwa. Sehemu za kufanya tackling amefanya tackling, sehemu ya kwenda kuomba mpira kwenye mazingira magumu utamwona anaomba mpira na anapasia vizuri na anaondoka. Kwenye eneo la kushambulia utaona anaenda kuongeza idadi ya watu kwenye eneo la mwisho. Kwa hiyo kwangu mimi mchezaji wa pili ambaye ameniimpress kwenye mechi ya jana, nitaondoka na Kibabage.
Na nikuongezee kitu kwa Kibabage, nimenotice pia kwamba ame improve physically, yani ukimwangalia anaonekana kama ameingia gym, kitu ambacho kimemsaidia.
Yeah.
Kabisa.
Amekuwa kwenye manake, moja kati ya criticism zake ambazo alikuwa anazipata ni kwamba Kibabage alikuwa ni mzuri kuipeleka timu mbele, lakini right now namuona na aggressiveness ile ya defender ambayo inapaswa kuwepo, lakini pia ukimwangalia hata kwa picha ama kwenye video muonekano, anaonekana maybe ni mchakato ambao ulikuwa umeanza, sio kwamba ni jambo ambalo amepata ndani ya siku mbili, lakini physically amekuwa mkubwa mkubwa kidogo, kwa
Muonekano tu ule.
Na usajili wake wa Kibabage, usajili wake bila shaka ulibezwa sana.
hiyo labda
Ulibezwa sana.
Kama nyanya fulani vya nyongeza tu.
Yaani
Kwamba nyongeza hana hadhi ya kucheza Simba.
Na
Tuwe na akiba ya maneno jamani.
unajua wakati Kibabage yuko Yanga na kaondoka akaenda Singida, mara nyingi Simba na Yanga watu huwa hawaondoki huku wakiwa wameachieve kila kitu.
Naam. Naam. Yeah.
Ukimwangalia Kibabage, mategemeo yalikuwa kwamba labda angekaa pale Yanga kwa muda mrefu zaidi, lakini soon after wanamleta Zimbwe.
Yeah.
Kwa hiyo the idea you get ni kwamba huyu dogo ameondoka kwa sababu hajaweza kuonyesha ama hajaendana na ukubwa wa timu. And then nyinyi Simba mnakwenda mnamchukua mchezaji huyo huyo, watu wanaweza wakajiuliza, it's the same sentiment ambayo ilikuwepo wakati wa Israel Mwenda pia.
Ndio.
Even though Israel Mwenda wakati anaenda Yanga alikuwa received with more confidence kuliko ya Kibabage wakati anakwenda Simba, kwa sababu ilikuwa inajulikana kwamba Israel Mwenda kiwango chake ni kizuri. The only issue ni kwamba haanzi kwa sababu kuna mtu kama Kapombe. Kwa hiyo hata kwenda kwake Yanga na jinsi ambavyo amefanya vizuri na sasa hivi anashikilia ile nafasi, ni kama hakuna mtu aliyekuwa surprised the way ambavyo watu wanakuwa surprised sasa hivi kwa kuona performance ya Kibabage.
Okay, Evans, ni kweli Aurelien Depu sio mchezaji wa mechi kubwa kwa msimu hapa?
kwangu mimi kwenye mechi kubwa haja ni impress kwenye mechi yoyote kubwa. Toka kwenye mechi za kimataifa, na nilikuwa nazungumza hapa. Kuna namna mazingira ya mechi yanakuwa magumu kwa upande wake. Na huenda labda inatokana na namna ambavyo Young Africans inacheza. Kuna nyakati inajikuta kwenye nyakati ngumu ambazo viungo wake wote wanashindwa kutengeneza mazingira rahisi kwa mshambuliaji wao. Kimo alichokuwa nacho, lakini bado watu wanaopti kupiga mipira hewani. Ikitokea amewini mpira wa kwanza, mpira wa pili utashinda wapinzani. Imetokea mara yes, lakini watu wanaweka mipira hewani.
Kwa maana kwamba sio mrefu kihivyo.
Vipimo gani ambavyo vinatusababishia sisi kujaji kwamba huyu ni mchezaji wa mechi kubwa na huyu ni mchezaji wa mechi ndogo?
No, unajua kwa mfano ukimwangalia Depu na uji wake na jinsi ambavyo imezungumzwa, amekuwa branded kama mchezaji mkubwa.
Naam.
Anatoka kwenye ligi kubwa, maana yake alikuwa anacheza Europe, amekuja Yanga. Kwa hiyo the way mtu anavyozungumzwa ndio jinsi ambavyo watu wanajenga matarajio. Even though bado kwangu mimi nahesabu kwamba bado ni mapema kwake na hafai kuhukumiwa, yani maybe amalize msimu ndio tumhukumu kwamba bana katika msimu wake wa kwanza ilikuwa hivi.
Naam. Ndio.
Lakini Depu anampa kocha wake changamoto moja kubwa.
Ndio.
Depu ni target man, sio? Unajua kuna tofauti kati ya center forward ambaye ni target man na just a forward. Sasa Depu kwa mfano, timu ikiwa haina uhakika wa kudominate mechi, Depu naye anapotea kwa sababu ni mchezaji ambaye anategemea zaidi service. Tofauti yake na mshambuliaji kama Dube au Selemani Mwalimu ni kwamba hawa ni washambuliaji ambao kukiwa hakuna service atashuka na atacheza kwa sababu anaweza kucheza. Sawa, ukimwangalia Mwalimu the way anavyoingia kwenye pockets, anavyotoka, anapenda mpira. Depu ni mtu ambaye anategemea service. The same way unavyomuona mtu kama Jonathan Sowah. Sasa hawa ni washambuliaji ambao makocha wengi wa era hii tuliyoko wanahesabu kwamba ni washambuliaji wa kizamani, kwa sababu mki limit service inayomwelekea kwake ana struggle.
Yeah.
Sawa, mwangalie kwa mfano mshambuliaji wako Richi pale Chelsea, Joao Pedro. He is a modern striker in the sense kwamba, na pia hata sio term sahihi kusema kwamba is a modern striker, kwa sababu hata zamani hizo walikuwepo washambuliaji ambao walikuwa wanacheza kina Ronaldo, kina Romario.
Yes.
Hata hapa Tanzania tulikuwa na washambuliaji ambao walikuwa wanaweza kucheza.
Yes.
Ukimwona mtu kama Emmanuel Gabriel alikuwa ni tofauti na mtu kama Athmani Machupa. Emmanuel Gabriel timu ikiwa haina service anaweza kucheza. Machupa alikuwa anategemea zaidi mtakachofanya nyinyi kama mawinga, attacking midfielders. Kwa hiyo kitu kinachomgharimu kwenye baadhi ya mechi ambazo Yanga inakuwa ni timu ya pili kwa ubora ni hicho kwamba msipoleta service yeye hataonekana, kwa sababu pia strength yake kubwa ni kuhead mipira. Sasa sometimes ukiwa na defenders kama kina Rushine De Reuck na yule Ahmed Toure na nyinyi hampigi cross kwa speed ambayo labda inaweza ikaitia team pressure na kusababisha watu kufanya makosa, Depu huwezi kumfaidi.
Kwa hiyo Evans, kwa kauli
Kamanda amezungumza vizuri sana.
nakuja basi kwako Hanse.
No.
Nilikuwa namuuliza Evans ili amalizie hicho ambacho kwa nimeuliza. Kwa hiyo kwa kauli hiyo ni kwamba Yanga wana struggle kutengeneza hizo nafasi kwenye michezo mikubwa.
Yeah. Na inategemea na mechi. Unajua ukiwa unacheza na mechi ambazo wewe ndo unakuwa timu ya kwanza, unapata hiyo faida ya kutengeneza hizo nafasi. Na ndio maana ukiangalia kwenye mechi nyingi za ligi Depo amekuwa anacheza vizuri. Na ni mechi nyingi ukiangalia ambazo amepata nafasi amescore. Lakini ukija kwenye mechi kubwa, hata timu ambavyo zimekuwa zinamchukulia hazimchukulii kama mchezaji wa kawaida tena. Ni kwa sababu wanajua huyu ni mchezaji mzuri, ukimpa hiyo nafasi anakuja kukuadhibu. Changamoto inakuja ni kwenye eneo la kiungo cha Young Africans. Namna gani wanatengeneza mazingira kwa Depo, namna gani ambayo Depo anaweza akapata huduma sahihi ni tofauti na ambavyo imekuwa kwa Prince Dube. Yaani kwenye mechi za mazingira haya Prince Dube utamuona tu kiwanjani. Na jana ukiangalia kwenye kipindi cha pili kinaanza tu amekosa nafasi moja ambayo goalkeeper alidaka. Ni kwa sababu anajua kucheza na hayo mazingira.
Yes.
Ameishi kwenye nyakati ambazo Yanga inakuwa timu ya pili na bado anaweza akaperform. Kwa kwangu mimi kwa Depu kwenye mechi kubwa hakuna mechi yoyote ameniimpress. Hajawa na performance yenye level hiyo.
Mimi nadhani kumjaji Depu kwa mechi ya jana sio sahihi, kwa sababu Yanga hawaku create nafasi kwa Depu.
Lakini
Lakini izungumzie mechi ya jana, mechi ya Ahli, mechi ya FAR Rabat, mechi ya
Na unaona hizo game zote unazozungumza, Yanga walikuwa dominated.
no.
Hizo game zote unazozungumza, Yanga ilikuwa ni timu ya pili. Na ukienda kuangalia hata takwimu, hata nafasi mbili ambazo wali create Yanga dhidi ya FAR Rabat zilidondoka kwa Dube, sio kwa Depu.
Kwa hiyo tunakubaliana Depu sio mchezaji wa game kubwa.
Ni mchezaji wa game kubwa kama anapata service. Kinachowakosti Yanga this season ni kwamba mechi kubwa zimekuwa zinawalemea. Kwa mfano, nenda katazame game na JS Kabylie hapa nyumbani. Si ni game ambayo Depu kafunga mabao mawili, alishine, ni kwa sababu Yanga walidominate game na waka create nafasi. Depu ni he's a gunman. Ni aina ya namba 9 ambaye kwanza ni clinical. Nadhani sio mara nyingi na sikumbuki ni lini Depu kumuona anapoteza nafasi kubwa.
Yeah.
He is a gunman. Nipe service nikupe magoli. Depu sio center forward ambaye atakwenda wide kushoto kulia akimbizane na watu. No. Jana kuna muda anajitahidi yeye mwenyewe kudrop kuja kuchukua mipira. Lakini muda mwingi yuko mbele mwenyewe, yuko isolated na wauni wawili wa Simba, wale masenta back wawili. Ikipigwa ndefu kutoka kwa Diarra, wale wote wawili wanakwenda kumgonga.
No.
Una receive vipi mpira mbele ya watu wawili ukiwa under pressure, uko isolated? So kama Yanga watakosa namna sahihi ya kuwa wana dominate hizi game kubwa ambazo tunaziita, si ndio? Bado hata Depu hatutakuwa tunamuona, lakini games ambazo watadominate, wata create nafasi, bado Depu ataendelea kuscore magoli.
Okay, sawa sawa. Nataka pia kupata mtazamo wa Jemedari Saidi. Tunampima huyu ni mshambuliaji wa mechi kubwa mpaka pale atakapofunga. Naomba unisaidie katika hili nawe, mtazamo wako Jemedari Saidi.
Kwamba
Tunampima huyu ni mshambuliaji wa mechi kubwa baada ya kufunga ama tunapima nini?
tunapima performance ya mchezaji na performance haiko kwenye kufunga tu.
Oh.
Yes.
Kwa hiyo kwa Depu wewe
Mjumuiko wako kwenye kucheza hiyo mechi husika, performance yako wewe ikoje?
Angefunga tungesema nini?
Sometimes unaweza ukawa kwenye performance mbovu na ukafunga. Kwa sababu kufunga ni kuwa kwenye eneo zuri la mwisho la kumalizia tu.
Sahihi.
That's it.
Na
Na ndio maana kuna timu imecheza vibaya lakini imeshinda.
Na inashinda.
kuna muda kama kiungo wako Jokol anafunga afu kocha anamtoa kwamba unaona
Unanielewa?
Sasa hii
Na alimtoa kwa sababu alipofunga yeye aliingia, Mourinho alisema aliingia kwenye kushangilia badala akaacha majukumu yake ya kiwanjani.
baada ya kufunga ulikuwa hufanyi kitu.
Akasema sisi tukampa nafasi ya kuja kushangilia ili watu wengine wafanye majukumu ya kiwanjani. Kwa hiyo Tunakupima kwa sababu ya majukumu mengine, shughuli za mpira wenyewe za kiwanjani. Sawa? Kufunga ni kitu cha mwisho kabisa.
Na kwa jicho lako Depu, huoni hizo shughuli nyingine ambazo anazifanya?
Wote tunakubaliana kwamba jana alikuwa na performance ndogo, si ndio? Kwani tunapima nini? Tunapima kwa sababu ya kufunga?
Kwa sababu hapati service.
Mchezaji mzuri kwenye mpira ana sifa kubwa mbili.
Ndio.
Kwanza, kujitegemea. Yes, you are football player. Wewe una vitu vyako mwenyewe, unapaswa ujitegemee.
Ndio.
Sawa? Lakini ya pili, ushirikiano na wenzio.
Na wenzako.
Sawa? Ndio mchezaji anapaswa kuwa. Wewe katika nafasi yako ujitegemee. Sawa? Kujitegemea, labda mfano rahisi kabisa. Goalkeeper anategemea watu kuzuia wasimfikie yeye kirahisi. Si ndio?
Ndio.
Lakini wakipitwa anajitegemea yeye sasa.
Inabidi uoneshe mwenyewe hapo.
Na watu wanamtegemea yeye ndo aokoe. Na hicho ndio kinatokea kwa Diarra. Na ndio kilichompa man of the match jana. Sawa?
Oh.
Umeelewa?
Kupata.
Kwa mpira uko namna hiyo. Kwa sometimes wewe tutakupima wewe unavyojitegemea.
Jemedari, pia kuna discussion nyingine inamhusu Allan Okello.
Na labda niseme kama alivyosema Evans, kwenye mechi ambazo zimekuwa na ugumu zote ndipo amekuwa na performance hiyo hiyo inayofanana na ya jana.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Na mechi ambazo zimekuwa na urahisi tumemwona akiwa anafanya vitu.
Hii ni kutokana na uwezo wake ama ni mshambuliaji ambaye anatabirika?
Mimi nafikiri muda bado anao. Inawezekana kuna ni adaptation period.
Na mimi naungana na
Isipokuwa mimi kwangu kama kuna wakati tulimpraise tukahisi kama ni yuko hivi, na anapokuwa hayupo kwenye hicho kiwango tunasema kwamba sasa huyu jamaa hajafikia.
Samani Jemedari, ukitazama takwimu za Depu jana, si ndio?
No.
Kwanza jana Yanga wamecreate nafasi nne kwenye mechi nzima, si ndio? Na kwenye hizo nafasi nne Depu amecreate nafasi mbili.
Oh.
Kwenye nafasi nne ambazo walicreate Yanga, Depu amecreate nafasi mbili. Na nimezungumza kuna nyakati mipira ilikuwa haiendi, kuna muda ana drop yeye mwenyewe kuja kuchukua mipira. Nadhani ni zaidi ya mara mbili au mara tatu.
Limuona.
Then amepiga off target moja kwenye game ya jana. Then takwimu nyingine ambayo alikuwa nayo,
Off target, nakumbuka alijaribu kukevu ile.
ukitaka kujua kwamba jana hakukuwa na service ya kutosha, amegusa mipira mara mbili kwenye opposition box. Mara mbili. Ni mipira ambayo imemkuta kwenye box, mipira miwili. Na hiyo mipira miwili imemkuta kwenye mazingira gani? Kwa hiyo kwangu mimi kumsema Depu kwa performance nakubaliana na yoyote anaweza kuzungumza, kwa sababu kila mtu ana maoni yake.
Ndio.
Lakini bado nadhani shida kubwa ya Yanga jana ilikuwa kwenye service. Hawakumfeed jinsi ambavyo anatakiwa kuwa feeded.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.